Hapa ambaye yeye ana kisa cha kutusimulia ya namna alivyookolewa na Yesu kutoka huko katika maisha yake ya zamani. Mzee wangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Modeste Kapala.
Nani?
Modeste Kapala.
Mzee Modesta Kapala, unaweza kukumbuka umri wako?
Nakumbuka nimezaliwa mwaka 1933.
33.
Mwezi wa pili, mwezi wa 4.
Aha, miaka mingi sana, 33.
Ndio.
Katika maisha yako uliwahi kujiunga na kanisa lolote?
Mimi kutoka utoto wangu nilijiunga na kanisa ya Roma.
Kanisa la Roma.
Hata ndoa nilifunga kwenye Roma.
Aha. Na uliendelea kuishi katika kanisa la Roma kwa muda gani?
Kwa Roma nimeishi kwenye miaka 10 na kitu hivi, kwenye 15.
Aha.
Ndio.
Baada ya hapo ukaamua kuacha Roma au ilikuwaje?
Kwenye Roma niliacha, niliona Roma kama ni biashara. Maana nilizaa katoto kachanga kadogo sana. Kwenda kule akakapea mkono, wakasema sisi utoe pesa ndio mtoto wako ubatizo. Hela ngapi? Akaniambia shilingi 15,000.
Ndiyo.
Ndio nimbatize mtoto. Nikajibu kwamba mbona Yesu alibatiza bure? Akasema sisi sio hiyo. Basi nilihasi siku hiyo hiyo nikarudi nyumbani nikamwambia mke wangu, mama, hii dini mimi naiacha. Na wewe je? Mama alisema mimi hii dini nitakuwa naendelea kusali. Nikamwambia basi kama utaendelea kusali, basi hii maisha yako na mimi siwezi kuwa nanunua watoto wangu nikizaa kwenda kutoa pesa. Mimi sina mzigo wa hela kama hizi. Nikaa nimeasi ile kanisa ya Roma. Kuhasi kanisa ya Roma nikaa nimekwenda kuingia kanisa ya mtume kama huyu mzee ndio alikuwa mchungaji wetu.
Aha.
Na mimi nilikuwa ni mzee wa kanisa.
Wewe ulikuwa mzee wa kanisa?
Ndio.
Aha.
Nilikuwa mzee wa kanisa.
Ndio.
Lakini kaona ile kitu ile ilikuwa na mwenendo tofauti vile vile.
Kivipi?
Nikaona tofauti kwamba mbona nasikia dini zingine hanywagi pombe na hii mbona tunakunywa pombe sana. Sasa tutaokoka siku gani kuacha pombe hizi? Kaendelea tu. Basi kuna kijana wangu alikuja akanichukua kunipeleka Ufipa huko. Kwenda Ufipa huko nikaa nasikia tu wanasema Sabato, Sabato, Sabato. Sasa Sabato wanasali wapi? Na mimi nikasikia hiyo wanahubiri vizuri sana. Kaanza kumwambia kijana, sema huko mzee haipo. Wewe nitakurudisha huko kwa nyumbani, huko kwa nyumbani una. Kweli kijana akanirudisha nyumbani pale, kanijengea nyumba nzuri tu ya bati, akapiga kila kitu mzee kaa. Sasa kuna siku moja kijana wangu, ilikuwa siku ya Ijumaa, akaniambia mzee, sasa kesho twende Ivuna tukasali. Wapi? Kwenye Sabato. Sabato, kuna dini inaitwa Sabato? Akasema ndio, twende tu. Nikakubali. Nikawa naondoka kwenda kule. Nikamkuta mchungaji wetu wa Ivuna pale anaitwa Shauri, nikamkuta mwenyekiti mwenzetu huyu mwalimu. Nikaingia mle ndani. Kanikabidhi Biblia, wakifungua na mimi nafungua. Nikiwa na naposoma kule na hapa vinaoana. Kaambia kanisa sio ya uongo. Mwenzetu kule alikuwa ni yeye peke yake, tena anasimama na Biblia huko huko. Hata akisema kwamba nyoka imemuuma ng'ombe amemeza, wanakubali ame ame ame.
Hawakikishi.
Kaambia hapana. Nikasali. Nikaona karimu yao kwenda nyumbani kama ni nyumbani kwangu.
Ukarimu vizuri kabisa.
Karimu vizuri sana, maji nikakoga vizuri sana. Hii kanisa ndivyo ilivyo kweli. Wanatubembeleza tu. Sababu naiona tu.
Utaiona mbele huko.
Taiona mbele nako kwenda. Basi nikaanza kuendelea kuendelea, kila Sabato naenda, kila Sabato naenda, kila Sabato kijana tu anasema twende, na mimi siku nikaanza kumuhimiza kwamba twende. Siku hiyo kama inaonekana mama mmoja ndugu yake na huyu alikuwa mchungaji. Kaambia mame, wewe unasali wapi? Asema nasali sijui sasa chaji wanao wanawake 6 10. Kaambia wewe mama, kuna dini kule wanasoma Biblia mpaka wewe mwenyewe unakubali. Akasema kweli baba mkwe, nakwambia kabisa, siku moja tutembelee wote twende. Tukatembea naye akaenda kasali huko. Siku hiyo akawa amekwenda Mwenemba sasa. Kwenda Mwenemba akakaa wiki hizi 2. Mchungaji kama ameahidi kwamba wewe nitakuja kukubatiza huko kwenu huko Chumvi. Akaa narudi. Tukawa ngapi? Mimi, kijana wangu na mama mkwe na wane tu. Tukawa tunaendelea.
Chumvi ile yote nzima.
Chumvi nzima ukisikia kwamba Wewe mzee Kapale, umeacha pombe? Ambaye pombe kwanza sitaki mtu kunisemesha. Naweza nikamkata hata upanga. Nazungumza hivi hivi. Umeacha kambale, kwamba kambale ni nyoka zile. Tulikuwa hatujui mambo yake ya kula samaki zile, zina magamba kwanza zile. Hata hiyo nguruwe ni mchafu, hata sitaki kumsikia. Kweli tumeendelea. Ikawa nimekwisha soma Biblia, nimefika mpaka mwisho wa kiasi yangu ya kwamba hii dini hii inatosheleka sana. Mbona haina kunyanyasa wala nini? Eh? Dini zingine hizi bwana sio dini. Basi siku moja mama mke wangu nilimweleza kwamba we mama, huko kwenye dini umeng'ang'ana kabisa na yeye Roma hii. Kwa nini ung'ang'ane? Na mimi nasali kwenye usali. Akasema kama ni hivyo basi mimi tunaweza tukatengana. Nikamwambia kama ni kutengana kwenye dini ya Roma, mama nenda kwenu. Mimi nitabaki hivi hivi huko na mimi nitakuja kutafuta mwenye dini yangu huyo huyo kwenye Sabato. Yule mama kama ametumika kwenda kwao, nikabaki peke yangu. Wakinishauri watu, we bwana, mama amekwenda tu kwa sababu ya dini ya Sabato. Kaambia mimi sio Mungu. Yule shetani ndio amemfukuza kwamba nenda, mimi nimebaki kwa Mungu. Taone tafika wapi. Kweli yule mama kama ameenda, tumemaliza miaka mingi kama mitatu minne hivi. Wala sigusi wala tugusiane naye. Basi kijana akananimiza, mzee, kweli utakubali kabisa kusali Sabato? Utahimiza kabisa, ambia mimi chochote kinachoamua kwa Sabato, maka hawaamui kwenye mdomo wao. Mimi nafuata kwenye Biblia, chona kataliwa kwenye Biblia. Vitu vishokuwa na kwato siwezi nikatumia, sipocheua siwezi nikala kibudu, siwezi nikala manguruwe, siwezi hata pombe sije kuonja hata siku moja, hata bia sitakuja kunywa. Akasema kweli mzee utaweza? Ambia ataweza tu. Sasa kuna siku moja wazee wenzangu wakawa wanakuja pale nyumbani. Wewe mzee utakufa na njaa. Kwambia nitakufa na njaa kwa sababu gani? Umeacha kunywa pombe na mama ameshatoka, utakufa na njaa na hata kupikia kwamba Mungu ananipa mikono hii. Kwani mama ndio anajua kupika peke yake? Hata mimi najua kupika. Nikaendelea mimi na shughuli zangu, kama mama ameteleza, ameondoka, amekwenda, kabaki mimi kwenye Sabato. Kwenye Sabato nimeona dini ya kweli aliyeumba Mungu kuifuatilia yeye mwenyewe Yesu ni Sabato tu peke yake.
Na kwa hiyo umeshabatizwa?
Nilishabatizwa tayari. Nilibatizwa na mzee Msiku wa
Yuko Mbeya sasa.
yuko Mbeya.
Una miaka mingapi tangu umebatizwa?
Huo ni mwaka wa pili.
Aha.
Ndio.
Basi huyu ni mzee, umesema anaitwa nani?
Mimi naitwa mzee Modeste Kapala, mkazi wa Chumvi pale Itumbula, tawi langu la Itumbula, kanisa ya Ivuna.
Basi huyu ni mzee ambaye yeye alikuwa mzee wa kanisa la Last Church, kanisa ambalo halizuii watu kunywa pombe, naye alikuwa ni miongoni mwao, lakini sasa amekutana na Yesu, amemwonyesha kanisa analosema analipenda sana kwa sababu linaonyesha utii kwa njia ya kutunza amri 10. Tumwombee mzee, maana mama ameondoka na mama anazungumzaje huko aliko? Hana mpango wa kurudi.
Urudi hata mimi sitaki kabisa. Siwezi nikakaa na mtu anasali dini nyingine na msali nyingine. Atakuwa anakula nguruwe, atakuwa anakula, tamkataza kwamba usipikie vyombo. Tayari ukorofi.
Utakuwa ukorofi.
Niliamua kwamba acha aende.
Kwa hiyo labda unatualika kwamba tumuombee yule mama naye aelewe, aamue kama ulivyoamua wewe.
Hawezi. Hawezi. Siwezi nikadanganya dini kwamba yule anawezekana. Hawezi.
Kwa Mungu yote yanawezekana.
Kwa Mungu inawezekana.
Na hivi amefika makamu amezeeka, sijui.
Hilo hapo sasa umesema ila kwamba sijui. Kwa hiyo ni wito kwetu wote tunaosikiliza na kuangalia kanda hii kwamba tumwombee huyu mama naye ili naye tuwe naye katika uzima wa milele, kwa sababu kwa Yesu yote yanawezekana.
Sijui.
Amina.
Asanteni sana kwa kutusikiliza na kwaherini kwa sasa.
Amina.
Amen. Basi sasa wale mliobaki.